Naam, kuna ndugu yetu hapa ameandika swali. Anasema naam shekhe, kutokana na masala ambayo yako hivi Burundi ama kwenye mitandao kuhusu nyie waalimu zetu, inaonekana kuwa mnapingana sana. Anasema kuna shekhe anaweza akasema kitu, mwingine akatoa na yeye fatwa yake akampinga. Je, hapa katikati kuna matatizo baina yenu ndio mnaleta katika dini? Maana sisi maamuma mnatuchanganya, hatujui tufate kipi. Sijui kama nimeeleweka shekhe.
Naam, umeeleweka sana kabisa. Ikiwa haipingiki kama mashehe wanaweza kuwa kuna tofauti baina yao kidunia, ili naeleweka tangia zamani, na kisa cha Imamu al-Bukhari ni khairu ashahid na laysat minkum bibaid. Kisa cha Imamu Bukhari hatukukitoa siku nyingi, kina siku ndogo tumekizungumza kwa uzuri kweli, kana kwamba ndio wakati wenyewe, wakati wake huyu. Kitizama kubidishana kwao kulikuwa ni mambo ya kidunia, na mashekhe ni binadamu, kuna wakati anaweza kawatokea hayo, wakawa wamewekeana bifu kwa sababu ya dunia. Hiyo inaweza kujitokeza, haipingiki, na likitokea hilo ni kuwa nasiha, hasa hasa wale wenzao wajitahidi kuwa nasiha. Na mimi katika hili huwa napenda kufuata nasaha ya Sheikh Suleiman Ruhail kwenye kitabu cha Fitna. Tumesomaga misingi ya kujikinga na fitna, na sio mbali darasa za fitna. Zirudilieni hizi darasa, zitakusaidieni kwenye haya matokeo. Anasema al-aslu sadis, asili ya sita, min fiqhi al-fitan luzumu al-kibar walhadharu mimma yanfaridu bihi as-sighar. Katika kufahamu fitna ni kujihimiza na wakubwa kiumri na kielimu, na kujiweka mbali na vitu ambavyo wamekuwa pekee vijana, hata wakiwa na elimu. Akaendelea anasema, idha waqa'a al-ikhtilaf wala siyama fima yataallaqu bilfitan falzam rikab al-akabir fi al-ilm was-sin. Pakitokea sintofahamu, tofauti baina ya watu, tazama msafara wa wakubwa kielimu na kiumri, sio kielimu tu, kielimu na kiumri. Wahdhar ma yanfaridu bihi sighar, na jihadhari na mambo ya pekee ambayo vijana wao wanaenda kwayo kivyao, hawako pamoja na wakubwa. Fa inna fi shababi hidda tajalu bisahibiha ila alfitna, kwa sababu vijana wanakuwa kuna ukali unawapeleka kwenye fitna haraka haraka, hata wawe wana wa elimu. Amma alulamau alkibar fahum kibarun fi ilmihim wa kibarun fi sinnihim, ama wakiwa ni wakubwa kiumri wanakuwa ni wakubwa kwenye elimu yao na ni wakubwa kwenye miaka yao. Wama ilmihim qad jarabu alhaya, pamoja na miaka yao wameshajaribu maisha. Wankasarat fihim hiddatu shabab, na ile joto na morimori za ujana zimesha waishia. Waghalabat alaihim alanat, na wamezingirwa sana na utaratibu, upole, yani maanake wanakuwa hawana haraka kwenye mambo. Fala yasduruna illa an ilmin alimuhu wa ra'yin ahkamuhu, hawazungumzi vitu isipokuwa kwanza wanaanza kutumia elimu na rai, wanatazama je, yale tukiyasema matokeo yake ni aje. Fahum an ilmin yasdurun wa bilhikmati lilwaqi yafhamun walbarakatu ma'ahum, wao wanatazama kwanza matokeo, mazingira, kisha wanachanga na elimu ndio wanazungumza.
sio tu elimu tu bila kutazama matokeo. Yaqulu na baraka iko pamoja na wao. Yaqulu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Nabii sallallahu alayhi wasallam albarakatu ma'a akabirihim. Ibn Abbas anasema baraka inakuwa na wakubwa. Kisha akatoa dalili nyingine, wasuila Abdullah ibn al-Mubarak wa huwa man huwa bihadrati Sufyan ibn Uyayna faqala nuhina an natakallama inda akabirina. Aliulizwa Abdullah ibn Mubarak, na katika vigogo vya ilmu, lakini alikuwa mbele ya Sufyan ibn Uyayna mwalimu wake mzee kikongwe, pamoja na kuwa na elimu nyingi sana akashindwa kusema mbele yake, akasema tumekatazwa kusema mbele ya wakubwa zetu. Kwa hiyo tunakumbusha tena mambo kama haya yakiwa yanatokea, mnawauliza wale mashehe wakubwa wakubwa kiumri na kielimu, mnawakimbilia muulize, bwana, haya mambo mnatushauri aje? Hilo la kwanza. Kwa hiyo haipingiki kama mashehe na wenyewe binadamu wanaweza katokewa na bifu za kibinafsi, na zikitokea wafateni mashehe wakubwa wa mbili washauri, na nyinyi mnaweza mkawashauri pia. Lakini pia tena inaweza ikawa sio bifu za kibinafsi, inaweza kuwa ni mtu yuko na ghaira ya dini, mtu yuko na wivu wa dini, mtu hataki dini zorote, mtu hataki dini, hataki mtu akhalifu dini, mtu hataki mtu aingie kwenye bid'a. Inawezekana lakini akakosea njia. Akakosea njia kwa nini? Labda yule mtu bado pangaliki fursa ya kumuona, bado pangaliki fursa ya kumpa nasaha, bado pangaliki fursa ya kumpuuzia ye kama yeye, lakini kubainishia jamii kama lile ni kosa, hili ni kosa, lakini yeye unampuuzia. Sio mpaka tumuite ni mtu wa bid'a, sio mpaka tumuhame, sio mpaka tumtahadharishe. Hili ni jambo ambalo halifanyi tu mtu mmoja, ni jambo la kukaa ulama. Mpaka Sheikh Saleh Suhaimi hafidhahullah war'ah kwenye kitabu chake alikuwa anawatahadharisha mashabab, vijana, kubidiisha watu. Anasema leo nakutana kijana anachukua hukumu ambayo wangeletewa maswahaba wangeikaa kikao, yani Umar angekusanya maswahaba kakaa, wanachakachua, wanatazama. Sasa cha muhimu sio kuna ni kumchukulia mtu hukumu na kuitakidi kumuhama mtu, hilo sio la muhimu sana, lakini la muhimu sana ni kutahadharisha kitendo kibaya ambacho mtu akifanya na kutahadharisha bid'a. Lakini ikifikia hatua huyu mtu pia ameshafikia jamani, inabidi kumuita kama ni mtu wa bid'a au inabidi kumtahadharisha. Ikifikia hiyo hali, ile ni jambo ambalo linastahili, ndio sasa mashehe wanaikaa sasa chini, washehe wakubwa kwa wadogo wanakaa sasa wanafanya bahthi, baada ya kumuitisha yule mtu na kumuona, kumnasihi na nini, wanatazama bwana, huyu mtu tushamnasihi asikii. Sasa mnaonaje, tutangazie jamii wa Muhammad, tutangazie jamii kama ni mtu wa bid'a. Wanafuata na maslahi. Je, tukitangazia jamii pako maslahi au patakuwa mpasuko, watu watatengana? Hayo yote Sheikh Maali Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh anasema lihadha la yanbaghi bal la yajuzu tajasur ala alhukmi bilbid'ati ala man lam yahkum alayhi ahlu alilmi arrasikhuna fihi biannahu mubtadi. Haifai kumhukumia mtu kama ni mtu wa bid'a mpaka wale wa elimu waliojikita wa hukumu hivyo, bali yusaru ilayhim fima qalu wa fima taraku. Wana wa elimu wafateni wanaposema na wanapokaa kimya. Kuna baadhi ya watu nimesikia wanalaumu, wanasema wanakaa kimya na wenyewe wanalaumiwa wenyewe kukaa kimya. Wakikaa kimya kaeni kimya na nyinyi, wakisema semeni. Waman hakama fa hadha ijtihadun min, na akijitokeza mtu katika mashehe ambao wanakubalika wana elimu akamhukumia mtu ni mtu wa bid'a, anakuwa amejitahidi, mashaallah amejitahidi, na kama yuko na nia nzuri Allah amlipe thawabu kwa nia yake nzuri. In kana min ahli ijtihad fa huwa lahu walakin la yutaba alayhi, ikiwa ni katika mashehe wanakubalika elimu yake anapata thawabu kwa jitihada yake, lakini watu wasimfuate. Kwa nini? La yutaba alayhi yani yu'tharu fihi lakin la yutaba alayhi, tunampa udhuru Huenda yeye kuna vitu alivyoona akaamua kuhukumu. Lianna tabaiyata inma hiya lijumhur ahli alilmi arrasikhina fi, kwa sababu masala kama hayo ni mazito. Masala ya kuhukumu mtu wanamtahadharisha na kumuhama ni masala ya jumhur, wengi katika wana wa elimu, so jambo la mtu mmoja eti. Hilo hiyo ni faida jalila ambayo tunataka tunukuu. Kwa hiyo tusi na kurupuka katika mambo, na mimi nimewafuata hata mashehe zetu wakubwa wakubwa, nikawashtakia hizi hali. Baadhi yao walikuwa hawajajua kama mambo yalifikia huko, wakawa wananiambia, lakini mtu alipofanya kosa lile, mtu alipofanya ile kosa, radu zimetoka tofauti, hutuba zikatoka tofauti, madarasa yakatoka tofauti, fatwa zikatoka tofauti, kama kile kitendo kibaya. Alhamdulillah, ndo jukumu la mashehe. Kisha nikawaambia, lakini baada ya pale kuna wenye walikuwa wajui pale mambo yameendelea, rududu zimeendelea, huyu anatoa na huyu anatoa, na wenyewe wakaonyesha kama hicho kitu sio kizuri, inabidi watu washaurike. Sheikh Abbad, Sheikh wetu Sheikh Abbad hafidhahullahu waraah, anatoa ushauri adabu za rad. Mtu ukitaka kufanya rad kwa adabu kadhaa, miongoni mwazo idha hasala ar-radd min insanin ala akhar yakunu qad adda ma alayhi fala yushghilu nafsahu bimutaba'ati al-mardud alayhi bal yashtaghil bil'ilmi alladhi ya'udu alayhi wa ala ghayrihi bin-naf'i al-'azim. Ukishamradi mtu, ukamkosoa mtu, unakuwa tayari umeshashusha mzigo wako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Usishughulishe nafsi yako na kumfuatilia. Mpaka mimi namsikia mtu mmoja anasema sisi tunafuatilia, akitoa toa toa, sio hivyo, si katika adabu za elimu. Anaendelea sema bal yashtagil bil ilmi alladhi yaudu alayhi wa ala ghairihi bin naf'i al-azim. Ukishakosoa kosa, basi shughulika na elimu, endelea kutoa madarasa, endelea kufundisha watu vitabu. Tayari yule mtu shabainisha kosa lake, خلاص. Usingoje kumfuatilia mpaka mtu mwingine anasema hatukubali mpaka atangazie ulimwengu kama amejirejea. Sio katika sharti, bali ushabainishia watu, inatosha. Wallahu a'lam. Allah yasaidi.